Muende mkalime kilimo kinachozingatia zile kanuni bora za kilimo. Tusilime ili mradi tu. Kilimo kina kanuni zake, kuanzia kuandaa shamba hadi kwenda kuvuna na kuhifadhi. Tufate taratibu zote zile, tupande mashamba yetu kwa nafasi zinazoshauriwa kwa kila zao, tung'ole kwa wakati, tupalilie kwa wakati. Ikihitajika kama kuna ugonjwa umetokea au wadudu, tuende tukawadhibiti kwa wakati, na hadi tuweze kwenda kuvuna mavuno yetu, tuyavune yakiwa yamekauka mpaka kwenda ghalani tukahifadhi yasiwe na unyevu, ili sasa kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya ile ziada kwenda kuuza na kuweza kujipatia kipato zaidi.
Kazi yetu ni kuwafundisha wakulima umuhimu wa kuondokana na dhana ya kilimo cha mazoea, kilimo cha mila, kilimo cha kawaida. Kulingana na hali ya hewa, tunatakiwa tuwe na mabadiliko, twende na wakati uliopo. Kwa hiyo katika elimu hiyo, EFTA wametoa mikopo mingi. EFTA wametoa kwenye matrekta. Ndani ya wilaya hii kuna watu wanamiliki trekta kupitia EFTA, lakini pawatila ziko za kutosha kupitia EFTA.
Mimi katika maisha yangu nimehangaika sana kipindi cha nyuma. Nilikuwa natumia ekari moja kulima kwa siku 4 kwa kutumia ng'ombe. Lakini leo namshukuru Mungu nimepata hizi Kubota zitanisaidia katika kilimo changu. Kwa sababu Kubota kwa siku inaweza kulima hata ekari 5 na kuendelea. Lakini kitu kingine nilichojifunza, Kubota zinatoa katika umaskini kule chini. Mimi nitawasaidia jamii yangu iliyonizunguka kwa sababu mimi nimepata Kubota, wataniita nitaenda kuwalimia na wenyewe wataziona faida zake, kwa sababu mtu kumshawishi haraka haraka sio kazi rahisi.